Amen, amen. Karibuni sana wapendwa wetu wote katika kipindi kingine tena cha Bible Study. Kama kawaida, Bible Study inaletwa na Umoja Church iliyopo Dallas, Texas. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa kibali kingine tena cha kuweza kujifunza neno la Mungu kwa kutumia njia ya mtandao. Leo tunaanza kipindi kingine, kipindi kipya kabisa chenye kichwa kinachosema Nguvu na Mamlaka ya Maandiko. Nguvu na Mamlaka ya Maandiko. Na kipindi cha leo kinafundishwa na si mwingine mtumishi wa Mungu Pastor Albert Momanyi, lakini maelezo zaidi yatafuata baada ya muda si mrefu. Kabla hatujaanza kipindi chetu, ningeomba nimkaribishe mchungaji wa makanisa ya Umoja Church ili aweze kufungulia kipindi chetu kwa maombi. Karibu Pastor Absalom.
Amen. Asante sana dada Priska, nimshukuru Mungu kwa ajili yako na kwa ajili ya dawati zima la Bible Study kwa kuandaa kipindi kizuri sana siku ya leo, nami nitakwenda kuomba sasa. Baba na Mungu wa utukufu, katika jina la Yesu tunaendelea kusogea mbele ya kiti chako cha enzi sana majira haya ili tujifunze kutoka kwako. Kwa majira na nyakati mbalimbali, Mungu umekuwa ukiwasimamisha watu wa kusimamia kusudi lako kwa majira na wakati huo. Siku ya leo Bwana umetuandalia mtumishi wako Pastor Albert Momanyi kuzungumza na sisi. Baba, tunamweka mikononi mwako, tunaomba ukamtumie kama ulivyokusudia, katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu, amen.
Asante sana, asante sana Pastor Absalom Nasua kwa kutufungulia kipindi chetu rasmi kwa maombi. Basi bila kupoteza muda, ningeomba nimkaribishe Brother Jimmy Msemo ili aweze kumkaribisha mwalimu wa siku ya leo. Karibu Brother Jimmy.
Asante sana za Priska, asante kwa ukaribisho wako, na asante sana baba mchungaji Nasua kwa
Tuingie Bible study. At ongeza watu wanakuanga tu.
kutuongoza katika kipindi cha sala siku hii ya leo. Basi kama ambavyo imetangaziwa tangu jana na mchana huu wa leo na matangazo umeyaona, leo tuna kipindi chetu kipya kabisa, tutaongozwa na mwalimu Pastor Albert Momanyi. Albert Momanyi sio mgeni kwetu, tumekuwa naye mara nyingi, lakini hatujapata nafasi ya kuwa naye siku za karibuni. Kwa hiyo sasa hivi atatuongoza katika kipindi chetu ambacho somo lake, kichwa cha habari inasema nguvu na mamlaka yaliyomo ndani ya maandiko, nguvu na mamlaka ya maandiko, scriptures. Basi kwa nafasi hii nitapenda kumkaribisha Pastor Momanyi na nawakaribisha wote ambao mshaingia sasa hivi muweze kuwakaribisha wale wengine, tuma message kwa wale ambao hawajafika waweze kushiriki na sisi. Karibu sana Pastor Momanyi.
Hello, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen, amen, amen.
Basi na mimi nimshukuru Mungu kwa wote ambao mmeingia katika hii kipindi. Pia nimshukuru mtumishi wa Mungu Pastor kwa maombi. Na pia niwashukuru waratibu wa Bible Study nzima kwa kunipa kibali tena ili tuweze kufundishana maneno ya Mungu. Basi bila kupoteza wakati, nafikiri taomba pia ili tuanze kipindi chetu. Mwite Roho Mtakatifu ili aweze kutusaidia. Baba Mungu, asante kwa hii siku, asante pia kwa hii jioni hii tunaanza hii kipindi cha Bible Study. Asante pia kwa waratibu kwa kazi yao, naomba ukawabariki. Asante kwa wote walioingia. Sasa tunaenda kuanza Bwana kufundishana. Ninaomba utuongoze na ututangulie, uwe mwalimu wetu, sababu imeandikwa katika Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa 10 kwamba bali wewe umeyafuata mafundisho yangu na mwenendo wangu na makusudi yangu na imani na uvumilivu. Baba, ninaomba uongoze hiki kipindi, Na kuja kinyume na kila roho ambazo zitaweza kuinuka ili kufuruga hii program. Nawatia upofu shetani na majenti wake mahali popote wako wakiinuka. Ninaamuru wewe pepo ya shetani ambaye unataka kufuruga hii program na kufunga kwa damu ya Yesu Kristo. Ninaharibu kila antena zozote za ambazo zinaweza kutumika kuharibu hii program. Hii ni Bible study, tunafundishana neno la Mungu na watu walioungana hapa ni watu wa Mungu. Kwa hivyo shetani huna mamlaka yoyote katika hii program. Roho Mtakatifu na kukaribisha tukianza mpaka mwisho. Naomba pia Baba unitumie kama chombo tu. Baba, ninaomba maneno ya kinywa changu na mawazo ya moyo wangu yapate kibali mbele zako, e Bwana, mwamba wangu na mwokozi wangu. Na yote nitakayofundisha yawe yametoka kwako Baba. Ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba na nikiamini, na kila mmoja asema amen kwa Bwana Yesu. Haleluya.
Amen.
Amen. Amen. Amen.
Basi siku ya leo tunaenda kufundishana, ni kufundishana, sio kuhubiri. Tunafundishana neno la Mungu, na vile mmeambiwa ni nguvu na mamlaka ya maandiko. Wazungu wanasema the power and authority of the scriptures, yani the word of God, neno la Mungu. Basi ni kwa nini leo nimeamua kufundisha kuhusu hili somo? Kwa nini nimeamua kuleta hili fundisho, nguvu na mamlaka ya maandiko? Zamani ninaweza kuwa wrong, labda kuna mwalimu au walimu wengine wameshawahi kufundisha hili somo but in a different style. Unajua kila mtu ako na njia yake ambavyo vile anafunuliwa na Roho Mtakatifu, yaani kulingana na ile revelation anapata kulingana na andiko fulani, ndio kila mtu anafundisha vile anatakikana kufundisha. Mimi nilionelea ni vizuri nifundishe. Nakumbuka niliwahi kufundisha kuhusu nguvu iliyoko na umuhimu wa maombi. Pia nikafundisha nguvu ya msalaba. Pia nikafundisha nguvu ya damu ya Yesu. So nikaonelea ni vizuri pia kama tungefundishana nguvu iliyoko katika neno la Mungu, the power and authority of the scriptures. Ni vizuri kuyajua maandiko na kujua ile nguvu iko ndani yake. Unajua watu wengi sana wananiuliza, hey pastor, sasa ukisema nguvu ya maandiko, what does that mean? Maanake ni nini ukisema nguvu ya maandiko? Sababu kuna maandiko aina nyingi. Unamaanisha nini ukisema maandiko? Ndio, kuna maandiko mengi, lakini kuna yale maandiko ambayo ni muhimu kwetu sisi wa Kristo. Alafu swali lingine watu wananiuliza ni kwa nini basi hayo maandiko tukiyatumia hatuoni matokeo? Ndugu yangu ambaye umeingia katika hii Bible study jioni ya leo, tutaenda kugundua mambo mengi ambayo itaweza kutusaidia katika safari yetu ya Ukristo. Nguvu na mamlaka ya maandiko. Leo tutagundua ni aina gani ya maandiko ambaye ninaongelea. Alafu namba ya pili tutagundua njia ya kuyatumia hayo maandiko na mamlaka iliyoko ndani yake. Alafu pia tutagundua ni kwa nini we put too much confidence and trust kwa haya maandiko, yaani maneno ya Mungu na sio maandiko mengine. Na mwisho tutagundua basi ni kwa nini tukiyatumia haya maandiko na mamlaka, mbona basi hatupati majibu yetu, ama vitu havitendeki na kulingana vile maandiko yanasema. Hapo ndio tutagundua sababu gani hatupati majibu ya maandiko. Basi tuende tuanze tuone ni nini ambacho kiko mbele yetu jioni ya leo.
Basi maandiko ninayozungumzia ni maandiko aina gani? Maandiko ni neno la Mungu, yaani maneno ya Mungu ambayo yanapatikana katika kitabu kinachoitwa Biblia. Sasa unaweza kuniuliza Biblia ni nini? Kuna watu amini usiamini hawajui Biblia ni nini. Ninakuambia hivi, Biblia ni mkusanyiko ya vitabu. Biblia ni mkusanyiko wa vitabu ambavyo viliwekwa pamoja. Vitabu hivyo vimeandikwa na wanadamu, lakini kwa uongozo wa Roho Mtakatifu. Kwa sababu unajua Mungu anafanya kazi ndani ya watu, so ilibidi lazima atumie watu ndio waandike maneno yake. Yaani iko hivi, because kuna watu hawajui what I mean, like nikisema ati waliongozwa na Roho Mtakatifu. Kuna wanadamu wachache, tuangalie hivi, kuna wanadamu wachache ambao Mungu aliwachagua ili waandike habari za mambo yake kuhusu sheria za Mungu. Aliwachagua ili waandike maneno ya Mungu, na waliandika nguvu na uwezo wa Mungu. Waliandika kuhusu upendo wa Mungu, na waliandika kuhusu huruma ya Mungu. Wakaandika pia kuhusu utukufu na ukuu wa Mungu. Na hayo yote yako katika hiki kitabu ambacho ndio kinaitwa Biblia. Mungu aliwachagua hao waandishi wa hiyo Biblia, aliwachagua kutoka katika makundi mbalimbali na kwa nyakati tofauti tofauti. Ukisoma Biblia, kama wewe ni msomaji wa Biblia, utagundua ya kwamba Biblia iliandikwa na wafalme, iliandikwa na manabii, Biblia iliandikwa na wavuvi wa samaki, Biblia iliandikwa na wakusanyaji kodi, tax collectors. Biblia pia iliandikwa na makuhani. Biblia pia iliandikwa na viongozi wa serikali, hata wakulima, wachungaji na madaktari na wengine ambao sitaweza kutaja hapa. Basi hiyo ndio brief introduction kuhusu Biblia. Pia Biblia unajua iko in two parts. Iko the old ambayo ni Agano la Kale na Agano Jipya. Na ukiangalia na maandiko yote yanaongelea kuhusu mtu mmoja. Tutaangalia tuone ni kwa nini tunatia a lot of confidence kwa maandiko. Wacha nianze tukisoma katika, tuone nguvu ambaye iko katika maandiko. Tuangalie katika kitabu cha Waebrania sura ya 4 mstari wa 12. Waebrania sura ya 4 mstari wa 12. Waebrania sura ya 4 mstari wa 12, maneno ya Mungu yanasema hivi: maana neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga uwahao wote ukatao kuwili, tena la choma hata kusigawanya nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake, tena li jepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo. Yaani maandiko yako very clear. Maneno ya Mungu yako na nguvu na mamlaka. Hapa tunaona ya kwamba mwandishi huyu aliandika, anasema maana neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga, linakata in two sides, tena linachoma hata kusigawanya nafsi na roho. Yaani neno la Mungu liko powerful when used in the right way. Nashangaa watu wengi wanatafuta amani, wanataka kuomba amani kutoka sehemu ambayo sio sahihi. Wanasahau ya kwamba the deep ile peace ambayo ile amani inatakikana kupatikana iko katika neno la Mungu. Watu wanasahau kwamba neno la Mungu ukilitumia utapata kila kitu ambayo unahitaji katika maisha yako. Sasa unashindwa kwa nini watu wanaanza ku question about the word of God? Kwa nini watu wameanza ku question about the power and authority of the scriptures? Sababu shetani, unajua yeye pia halali. Shetani analielewa neno la Mungu. Ndio sababu sasa ameweka watu agent wake wanajaribu kuleta confusion ili watu waanze kuuliza na kuquestion neno la Mungu, ili watu wakose mwelekeo. Kumbuka Mungu mwenyewe alimshinda shetani akilitumia neno la Mungu. Because kuna sehemu ukisoma kwa Biblia anasema, naye akajibu akasema, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Kila neno lililoko katika kitabu limetoka kwa kinywa cha Mungu. Ndugu yangu, wacha nikuambie, Biblia imeandikwa na watu ambao Mungu aliwachagua. Nataka nikuwekee foundation ili uelewe Biblia kabisa. Uelewe ni kwa nini tunaweka a lot of confidence in the Bible. Kwa nini tuna trust Biblia. Nataka nikupatie maandiko ndio ujue kwa nini tunaiamini hii Biblia na sio vitabu vingine. Biblia ni Biblia takatifu, ni maandiko matakatifu. Biblia ni kitabu kilioandikwa na watu. Roho Mtakatifu mwenyewe ndiye aliwaongoza hawa watu kuandika haya maneno. Labda hamtanielewa vizuri ilikuwaje. Nikupe mfano, kama zamani nilipokuwa huku nyumbani, wazee walikuwa wanataka kuandikia barua watoto wao. Kuna mzee mwingine alikuwa anapenda sana kuja nyumbani kuniambia, andika hii barua, andikia kijana yangu hapa ng'ambo nimtumie. So anakuja ananiambia, hata mama yangu siku zingine alikuwa ananiambia andika hii barua. Ndugu yangu alikuwa hapa Amerika, sasa ananiambia andika hii barua, akinielezea what anataka niandike. Sasa akiniambia hivi hivi naandika, nikishamaliza kuandika ananiambia nirudie nisome kwa lugha, nisome kwa Kiingereza vile nimeandika, lakini nimtafsirie kwa kilugha. So nilikuwa nasoma, saa zingine nimekosea, ananitandika kivuka, ananiambia sikukuambia hivyo, rudia hivi. So naweka kulingana na vile anataka iwe. Sasa hiyo barua ilikuwa ni ya kwangu ama ilikuwa ni ya mama? Hiyo barua ilikuwa ni ya mama, sababu yeye ndiye amenipa instructions nikaandika. Maneno ni yake, lakini mimi niandika tu. So Biblia ni hivyo hivyo pia. Hawa watu walikuwa wanatumika na Mungu, hawakuwa na uwezo, walikuwa tu wamechaguliwa kuandika. Roho Mtakatifu alikuwa anawaambia andika ABCD, andika ABCD. So kitabu Biblia sio hadithi ya kutungwa. Biblia sio kitabu, si hadithi za kutungwa kama vitabu vingine. Biblia sio katiba ya nchi, wala haijaandikwa kiuchanja uchanja. Biblia ni katiba ya Mkristo kumuongoza jinsi ya kuishi. Biblia sio hadithi.
Ukisoma katika kitabu cha Petro wa pili utagundua Biblia sio hadithi. Petro wa pili ile sura ya kwanza mstari wa 16 hadi mstari wa 21. Petro wa pili sura ya kwanza mstari wa 16 mpaka mstari wa 21. Maandiko yanasema hivi, maneno ya Mungu yaani, maana hatukufuata hadithi zilizotungwa kwa werevu tulipowajulisha ninyi nguvu zake Bwana wetu Yesu Kristo na kuja kwake. Hatukufuata hadithi. Biblia sio hadithi. Anasema bali tulikuwa tumeuona wenyewe ukuu wake. Mstari wa 17 anasema maana alipata kwa Mungu Baba heshima na utukufu, hapo alipoletewa sauti isiyotoka katika utukufu mkuu, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayempendezwa naye. Na sauti hiyo sisi tuliisikia ikitoka mbinguni tulipokuwa pamoja naye katika mlima ule mtakatifu. Nasi tuna lile neno la unabii lililo imara zaidi, ambalo mkiliangalia kama taa ing'aayo mahali penye giza, na mwafanya vyema mpaka kutakapopambazuka na nyota ya asubuhi kusuka mioyoni mwenyu. Mkijua neno hili kwanza, ya kwamba hakuna unabii katika maandiko upatao kufasiliwa kama apendavyo mtu fulani tu. Maana unabii haukuletwa popote kwa mapenzi ya mwanadamu, bali wanadamu walinena yaliyotoka kwa Mungu wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Biblia siyo hadithi ya mtaa. Watu hawa waliongozwa na Roho Mtakatifu katika kuyaandika maneno haya ya Mungu. Nataka uelewe na uone kwamba Biblia ni maandiko ya Mungu. Nasema maana unabii huu kuletwa popote kwa mapenzi ya mwanadamu, bali wanadamu walinena yaliyotoka kwa Mungu wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Sijui wewe ambaye unayenisikiza jioni ya leo, lakini mimi nimefika sehemu nikilisoma neno la Mungu ninalielewa na ninaelewa ile nguvu ambayo iko ndani yake, sababu maandiko yananiambia kwamba neno la Mungu li hai. So I don't need to listen to great preachings to be convinced on believing on the word of God. Na ni maombi yangu jioni hii tunapoendelea na hili somo, ni maombi yangu kwamba tufike sehemu ya kila Mkristo kuelewa kwamba neno la Mungu li hai na lina nguvu, sababu neno la Mungu ni Mungu mwenyewe. So I want by the end, tukimaliza kufundishana hili somo, naomba kila mtu apate kupata ile revelation kwamba kuna nguvu katika maandiko ya Mungu. Sasa kwa nini basi tunaamini maandiko ya Mungu? Kwa nini tunaamini juu ya maneno ya Mungu na sio maandiko mengine? Of course kila dini iko na mambo ambayo wanaamini. Wako na vitabu vyao pia wanaamini. Lakini sisi Wakristo tunaweka a lot of confidence in the scriptures. Sisi Wakristo tunaamini vile tumeona hapo juu kwamba Biblia imegawanyika katika sehemu mbili, Agano la Kale na Agano Jipya. Agano la Kale iko na vitabu 39 Na Agano Jipya iko na vitabu 27. Jumla vinakuwa vitabu 66. Na kwa hii Biblia yote muhusika mkuu katika hili kitabu ni Yesu Kristo, ambaye tuliyompokea kuwa mwokozi wa maisha yetu tulipookoka. Kila kitabu, kila Biblia inaongea kuhusu Yesu. Agano la Kale linatabiri kuja kwake na kuweka mikakati ya kuingia kwake ulimwenguni. Agano Jipya pia linaelezea kuja kwake na kazi yake, vile atakuja na kuleta wokovu kwa ulimwengu na watu wataokolewa kutoka kwa dhambi. Yaani kiini ya Biblia yote ni mtu mmoja tu anayeitwa Yesu Kristo. Ukisoma Biblia utaielewa vizuri. Mimi nimesoma Biblia kila mwezi tunarudia, tunasoma kila mwaka lazima tusome Biblia yote. Because nilipokuwa shule ya Biblia ilikuwa lazima tueleze, tusome Biblia yote na tuende tukafundishane, tuambiane, you summarize the whole Bible. Kwa hivyo ilinisaidia kujua the most important points, the way to summarize the Bible. Sasa yani Biblia iko na mambo mengi imeandikwa na manabii, zimeandika habari za Yesu Kristo, iko na maonyo na mafundisho ndani yake. Biblia ndiyo kitabu peke yake kilichobeba sauti ya Mungu ndani yake. Hakuna kitabu kingine chochote duniani kilichobeba kusudi la Mungu juu ya mwanadamu zaidi ya Biblia. Na hakuna njia nyingine yoyote mwanadamu anaweza kumfikia Mungu kama hatafata maandiko ya Biblia. Biblia imejaa hekima, ukisoma iko na a lot of wisdom. Biblia ni neno la Mungu linaloishi, ni neno lenye nguvu na uweza na linafaa kwa mafundisho. Biblia ni neno la Mungu ambalo linamuongoza mwanadamu katika njia ya kweli. Ukiamini Biblia unapata uwezo na mamlaka juu ya vitu vyote. Na ukiomba lolote kulitumia neno la Mungu utafanyiwa, kwa maana neno la Mungu ndiye Yesu mwenyewe. Ngoja nikwambie leo jioni hii, katika Biblia ndipo tunapata majibu ya kila kitu. Ndani ya Biblia hiyo tunapata majibu ya magonjwa yetu, vile tunapata tiba. Ndani ya hiyo Biblia, kama unaumwa, Biblia iko na jibu lako. Kama wewe ni yatima, Biblia iko na jibu lako. Kama wewe ni mtu wa kukata tamaa, Biblia iko na jibu lako. Kama huna furaha na raha ya maisha, Biblia iko na jibu lako. Uwe na shida yoyote, Biblia iko na jibu lako. Biblia ni neno la Mungu. Yesu Kristo ni Mungu. Neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yetu sisi sote, sababu neno la Mungu likikaa ndani yetu, ina maana Yesu Kristo ndiyo amekaa ndani yako. Mungu mwenyewe ndiye amekaa ndani yako. Roho Mtakatifu atakaa ndani yako. Pale unapookoka, unamkubali Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. On that spot, yani ukishatamka hivyo, unakuwa umeweka neno la Mungu ndani yako.
Sasa kinachofuata baada ya hapo ni wewe kulitunza hilo neno ambalo liko ndani mwako. Tunalihitaji neno la Mungu kumshinda shetani. Because utaanza kuuliza sasa muhimu sasa utaanza kwamba ni neno, kwa nini neno la Mungu ni muhimu sana katika maisha yetu? Je, unawezaje kufanikiwa na kufaidika kwa neno la Mungu? Je, nawezaje kufaidika nikilisoma na kulielewa na kulikalili? Itanifaidia nini? Tunahitaji neno la Mungu kumshinda adui. Ukisoma katika kile kitabu cha Mathayo sura ya 12, tuende katika ule mstari wa 29. Mathayo sura ya 12 na ule mstari wa 19 na 29, sorry. Mathayo 12 mstari wa 29 anasema hivi: ama awezaje mtu kuingia ndani ya nyumba ya mtu mwenye nguvu na kuviteka vyombo vyake, asipomfunga kwanza yule mwenye nguvu, ndipo atakapoiteka nyumba yake? Unajua adui ako na nguvu fulani. Kama hujakaa vizuri, kama hujajua tricks za shetani vile utamshinda. Shetani ako na nguvu kama hujakaa vizuri, kwa sababu ameweka agents wake kila sehemu. Yeye mwenyewe hayuko everywhere, lakini ameweka agent wake. Hata kwa kanisa anaweka agent. Unapata kwa madhabahu mengi, makanisa mengi, unapata wa shetani, watu wa shetani ndio wako kimbele mbele, ndio watoaji, ndio wanajitoa kusaidia kazi ya Mungu. Lakini ukiwa na macho ya rohoni utawagundua. Neno likiwa ndani yako utapata revelation, utawagundua. Ndio wamejaa makanisa, ndio wako kimbele mbele. Because shetani anajua lazima ingie ndani ndio ateke from inside. Sasa sisi wa Kristo tunatakikana tuwe na neno la Mungu na tukae kwa maombi ndio tuweze kuwagundua. Lakini usipokuwa na hiyo maneno la Mungu, usipojua kukaa vizuri na kuomba, huwezi kumfunga. Na huwezi kumfunga shetani kimwili. Huwezi kwenda ati unaenda kumshika vile maandiko yanasema ati unajua ati kuingia ndani ya nyumba na kumteka, ndipo it's not like unaenda physically, unaenda kiroho na neno la Mungu likiwa ndani yako na ulitumie vizuri, ndio utamteka. Utamteka tu na neno la Mungu. Wakija kufanya maneno yao, unajua imeandikwa, aliye ndani yangu ni mkuu kuliko aliye pande yako. Unalitumia neno la Mungu and then you rebuke them. Na ukiwa na neno la Mungu, ukiwa na nguvu ya Mungu ndani yako, hata wakija hao agents utawajua. Lakini unajua wanakuja wanashika ufahamu wako, wanakuteka, ndio sasa wanaanza kucontrol. Lakini ukiwa na maneno ya Mungu, ukiwa na roho wa Mungu ndani yako, utawatambua. Sasa nataka nikupe sababu ambazo zinatufanya tuamini Biblia na maandiko yaliyomo sisi wa Kristo. Nataka hizi niko na mambo mengi sana. Nataka tuangalie points ambazo zinatufanya tuliamini neno la Mungu. Hii ilikuwa ni introduction. Nitaendelea mpaka sehemu nitafikia hizo points, ziko na point nyingi sana. Alafu next week nitaendelea kuonyesha sababu vile ni sababu gani zinatufanya sisi we have so much confidence on the Bible na sio mambo mengine. Alafu ndio nitamalizia na ni kwa nini basi tukitumia hili neno la Mungu mbona hatupati majibu? Sasa sababu ya kwanza kwa nini tunaamini maandiko? Sababu ya kwanza, maandiko yani Biblia ni neno la Mungu. Tusome Injili ya Yohana kuanzia ile sura ya kwanza mstari wa kwanza. Inasema hivi, Yohana 1:1, 1:1. Inasema hivi, hapo mwanzo kulikuwa na neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Unaona? Hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. So neno ni Mungu. Unaona, neno la Mungu ni Mungu mwenyewe. Sasa ukitaka uhusiano mzuri lazima ujue neno. Lazima ujue neno ni Mungu. Na hilo neno lina nguvu. Unalolitumia hilo neno la Mungu, uko na ile power and authority ya Mungu. Sisi Wakristo tumepewa nguvu na mamlaka kuyatumia maandiko ya Mungu na kufanya mambo yatendeke. So we have that power. Tukitamka, sisi ni agent wa Mungu. Ni kama watu wako appointed na president, wakitaka kufanya mambo ambayo wameagizwa na rais kufanya, wakisema kesho kila mtu afunge duka kwa sababu fulani fulani, kila mtu anatii. Sababu wametumia mamlaka gani? Wametumia mamlaka ya ile katiba ya serikali na kusema vile rais anataka. Wakisema kitu lazima watii. Lazima watu watii mamlaka sababu ya sheria imewekwa. Sasa na wewe mtumishi wa Mungu, ukilitumia neno la Mungu kwa eneo lolote, Mungu ako ndani ya hilo neno. Anasema hapo mwanzo kulikuwa na neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Alafu ukiendelea katika ule mstari wa 14 inanoga vizuri. Anasema naye neno alifanyika mwili, akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Unaona hapa tunaona kwamba Mungu mwenyewe akawa mwanadamu ili atupe mwelekeo wa picha inayowekwa na Mungu, na yani tuone picha yake vile inakaa. Yani alikaa, alijifanya, alifanyika mwili akakaa kwetu. Alikuwa anataka atuonyeshe Mungu anafanana nani. Yani Mungu alibadilika akajifanya mwili. Unajua Yesu ni Mungu katika umbo la binadamu. Yesu na Mungu ni kitu moja. There is no way you can experience God unless umepata ufahamu, revelation kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Lazima uelewe, na hiyo revelation utapata tu kutoka kwa Mungu mwenyewe. Na ni lazima upate ule uhusiano kumkubali Yesu mwenyewe, because there is no way unaweza kupata revelation kutoka kwa Mungu kama hujampenda mwanaye Yesu Kristo. Kama unaweza kumbuka, kuna siku Yesu alikuwa anatembea, anafanya miujiza na anatembea na wanafunzi, anafanya na watu wengi vitu mingi. Alikuwa anatenda vitu. Alafu Yesu akagundua hata kama anatembea na hao watu bado hawajamuelewa yeye ni nani. Hawajui kama yeye ni mwana wa Mungu. Ndio Yesu akawauliza, hivi watu wanasema mimi ni nani? Because alikuwa anaona ni kama hawamuelewa, hata kama anafanya miujiza, hata anafanya nini, anafanya vipofu wanaona. Akawauliza, watu wanasema kweli mimi ni nani? Wakasema wewe ni Yohana. Wengine wanasema wewe ni Elia. Na walimpatia majibu tofauti tofauti. Lakini Yesu akagundua hata hao wenyewe watumishi wake ambao walikuwa naye hawamuelewi yeye ni nani. Ndio akawauliza, nyinyi mnasema mimi ni nani?
Sasa hapa Yesu alikuwa anataka kujua kama wanamuelewa. Ndio Petro akajibu akamwambia. Jibu la Petro ni mzuri sana. Petro akamwambia, wewe ni mwana wa Mungu. Wewe ndiye Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akamwambia, heri wewe Simoni Bar-Yona, kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia hili jambo, bali Baba yangu aliye mbinguni. Ina maana hiyo kitabu iko katika kitabu ya Mathayo sura ya 16 mstari wa 15. Mathayo sura ya 16 mstari wa 15 utapata hiyo story hapo. Yaani hapa hii nataka kukuambia kama hujakaa vizuri na Mungu, huwezi kufunuliwa kwamba Yesu ako ndani yetu. Yesu ni roho na ako na sisi hapa. Anafanya kazi kila siku. Unaweza kuwa unatembea na Wakristo, unaenda kanisani, unaona watu wanapiga nduru, wamesema wameokolewa, wameponywa na Yesu, na wewe huko katika ile grupu, lakini unashangaa huyu Yesu mbona anawajibu mambo yao na mimi hapa anijibu? Sababu hujamshikilia Yesu vizuri, hujaelewa maandiko yanasema nini, hujaelewa nguvu ya maandiko na kuyatumia vile inatakikana. Yesu alisema, Simon Bar-Yona, hii revelation umepewa na Mungu wangu. Sababu Petro alikuwa rohoni, yeye peke yake ndiye alikuwa rohoni, ndio sababu alipata connection kuambiwa wewe ni mwana wa Mungu, wewe ni Yesu Kristu. Usipokuwa umeconnect maisha yako na Roho Mtakatifu, Mungu hawezi kukupa revelation, hawezi kukuonyesha huyu Yesu ambaye watu wanamhitaji vile anafanya kazi. Hata wanafunzi wa Yesu walikuwa na shida sana kumuelewa na kumuelewa, walishindwa kumtambua. Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Filipo akamuuliza akamwambia, Bwana, utuonyeshe Baba, utuonyeshe Baba. Sasa wako na yeye anafanya vitu na anawaambia mimi ni mtoto wa Bwana wa Mungu. Yesu akamwambia hivi, mimi nimekuwa na wewe pamoja siku hizi zote, wewe unijui Filipo? Akamwambia, aliyeniona mimi amemuona Baba. Yesu ni mwana wa Mungu, na lazima upate hiyo revelation kutoka kwa Mungu mwenyewe. Na Mungu mwenyewe hawezi kukupatia hiyo revelation kumuelewa Yesu mpaka umekaa vizuri. So lazima ucreate hiyo relationship. Nataka siku ya leo uelewe siri zote za mafanikio yako yako ndani katika neno la Mungu. Ukikaa nje na kanuni za neno la Mungu, ni vigumu sana kufanikiwa katika maisha yako. Ukisoma katika kitabu cha Yoshua ile sura ya kwanza mstari wa 8, Yoshua sura ya kwanza mstari wa 8, kitabu cha Yoshua sura ya kwanza mstari wa 8 anasema hivi, kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo. Maana ndipo utakapoifanikisha njia yako, kisha ndipo utakapostawi sana.
Yaani hakuna siri nyingine yoyote ya mafanikio ya maisha yako. Lazima uliangalie neno la Mungu. Yoshua alipewa siri hii na Mungu mwenyewe kwamba ili aweze kufanikiwa na kustawi ni lazima kuliangalia neno la Mungu, kulitafakari, kulisoma, kulielewa na kulitumia. Na hapo ndipo tukilifanyia kazi tutaweza kuona mafanikio makubwa sana katika maisha yetu. Naomba sababu ya muda nifikie hapo ili tuendelee next week na point zingine kugundua ni kwa nini tunaweka a lot of confidence kwa neno la Mungu. Basi nafikiri sababu ya muda nitaweka nukta, yaani niishie hapo ili tuweze kupata maswali na tutaendelea next week Mungu akipenda. Karibu wanaratibu wa kipindi, barikiwe sana.
Amen. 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 Asante sana, asante sana Baba Mchungaji Pastor Albert Momanyi kwa kutuongoza katika kipindi hiki. Na sehemu ya kwanza ya somo letu, nguvu na mamlaka ndani ya maandiko. Tunashukuru sana kwa ufafanuzi wako mzuri sana. Na sasa tunaingia katika kipindi chetu cha maswali na majibu. Kama mlivyosikia baba mchungaji alivyosema hapo, ataendelea na part 2 wiki ijayo, lakini kwa sasa ameweka nukta ili mpate nafasi ya kuuliza maswali kwenye kipengele hiki, kama kuna sehemu ambazo hatujaelewa, na vile vile kama una hoja au changizo lingine lolote, basi unakaribishwa. Kinachotakiwa kufanya ni ubonyeze alama ya nyota nambari 6 na utakuwa hewani. Bonyeza nambari 6, nyota nambari 6, utakuwa hewani. Wote mnakaribishwa. Kama kuna mchungaji au mtumishi ambaye yuko hewani vile vile anataka kuchangia, wote kwa kweli mnakaribishwa. Karibuni sana. Amen. Karibu. Kama unaongea hatukusikii, bonyeza alama ya nyota alafu nambari 6 utakuwa hewani. Na dakika kama 12 hivi za kuuliza maswali. Karibuni sasa hivi, tusingoje kule mwishoni jamani. Karibuni, karibuni. Kama unaongea sikusikii, na sijui kama mimi nasikika, naona watu wamekuwa kimya sana. Amen.
Amen, nasikika.
Amen, amen.
Asante sana dada Sofia.
Amina, amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen. Karibu Bibi Seva.
Amina, amina. Mimi sina swali, ila napenda kumshukuru Mungu, mchungaji, kwa mafundisho mazuri sana sana sana. Mungu akubariki mchungaji kwa mafundisho mazuri ambayo Roho Mtakatifu ametumia.
Amen. Barikiwe sote mama.
Amen.
Maana nisiposimama katika neno, Mtume Paulo anasema tumekuwa kama shaba ivomayo. Nimeelewa kabisa, amefafanua, amesoma Mwanzo, amesoma Yohana sura ya kwanza. Hapo mwanzo palikuwepo na neno, na neno alikuwa, yani tusiposimama na neno hatuwezi kusimama na Mungu. Nisiposimama mimi na neno, nikaliheshimu neno, nikilidharau neno, nimemdharau Mungu.
Kama nitaidharau neno, kama sitasimama katika neno lake, katika amri zake, maana neno ndo amri za Mungu ziko pale. Neno linasema mheshimu baba na mama upate kuishi hapa siku nyingi duniani. Neno la Mungu linasema kupigwa kwako tumepona. Yaani kila kitu kinakwenda kwa neno. Kama sitatumia neno, sina uzima hapa duniani. Kwa hiyo mimi namshukuru sana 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 kwa mafundisho yake mazuri, na mimi naomba Mungu anisaidie nisimame katika neno, kwa nikijua neno ndo Mungu mwenyewe. Kama nitalidharau neno, yani nimemdharau Mungu mwenyewe, na nikimdharau Mungu mwenyewe sina maisha na sina uhai, nitakuwa sina uhai. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu sana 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 kwa mafundisho mazuri mazuri kabisa. Mungu ambariki. Amen, amen, amen.
Amen. Amen.
Amen, amen, amen.
Karibu mtu mwingine, unakaribishwa kutoa hoja, changizo au kuuliza swali. Bonyeza alama ya nyota alafu namba 6 utakuwa hewani. Karibuni sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen. Karibu dada Pensia.
Amen.
Ndio kaka Jimmy, kazi yako nzuri. Mungu akubariki sana kaka.
Amen. Tubarikiwe sote.
Amen. Amen. Mimi napenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya Pastor Momanyi. Kweli nimebarikiwa sana na neno la leo. Mungu akubariki sana Pastor. Namuomba Mungu nipate neema ya kukufuatilia tena next week. Lakini mimi nina swali tu nilikuwa najiuliza mwenyewe. Umesema tunapata mafunuo tunapolisoma neno la Mungu, ni kweli? Je, unaweza ukapata mafunuo ya mtu mwingine ukiwa unalisoma neno la Mungu, ukapata neno kwa ajili ya mtu ambaye hajasoma hilo neno, ambaye labda haombi, lakini Mungu akakupa neno kwa ajili ya huyo mtu? Amen.
Amen.
Amen. Kushukuru sana kwa kuwa umeuliza swali nzuri sana. Kwa kweli Mungu hutumia watu ili kusaidia watu wengine. Unaweza kuwa labda unamuombea mtu, ama unaweza kuwa unamfundisha mtu kuhusu mambo ya Mungu, ama mtu amekupigia simu anasema muombe na yeye. Kwa kweli Roho Mtakatifu ana upendeleo. Ni Mungu, Roho Mtakatifu anaweza kukupatia revelation. Kama huyu mtu anapitia kitu fulani, anaweza kukuambia yeah, mwambie asome juu ya neno fulani, mwambie asome mahali fulani imeandikwa hivi hivi, ndio atasaidika. Kwa kweli unaweza pata revelation na kumsaidia huyo mtu, na ukimwambia kweli ama msome pamoja, ndio mtumie hiyo neno kuomba. Ukikaa vizuri na Roho Mtakatifu, mbona utaona muujiza? Kwa hivyo Roho Mtakatifu ana kirifil na kulingana vile umenyenyekea kwake, atakufunulia mengi. Unaona, ukiona mtu, nikimwombea mtu, definitely Roho Mtakatifu ananiambia juu ya huyo mtu ni nini anatakikana kufanya. Naweza kumwambia enda ukatubu, usome neno fulani litakusaidia. Na kweli huyo mtu akipata, akisoma hilo neno, anapata uponaji wake. Ndio unaweza pata neno kwa mtu fulani. Barikiwe sana.
Amen. Amen. Nafikiri umesikia vizuri sana hapo dada Pude, majibu yaliotolewa na mchungaji Pastor Momanyi.
Yes, nimesikia. Asante sana Pastor, Mungu akubariki.
Barikiwe na wewe dada.
Amen.
Karibu mtu mwingine kuuliza swali au changie hoja yoyote ile uliokuwa nayo. Karibu sana katika kipindi cha Bible Study. Somo letu la leo ni Nguvu na mamlaka.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen. Karibu sana dada Lois.
Amen.
Asante kaka Jimmy, namshukuru Mungu sana kwa ajili ya mtumishi wa Mungu Pastor Momanyi. Hata mimi pia nimebarikiwa kwa ajili ya hili neno. Siku zote tunapokuwa tukimtukuza Mungu tunatumia neno, na neno lina nguvu kama ambavyo somo tunaloendelea nalo. Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu, na kweli tunapoendelea tutaendelea kukua zaidi na zaidi kulijua neno. Mimi naweza nikaongezea zaidi kuhusu swali lile alilouliza mtumishi wa Mungu Pude. Pia kupitia neno Mungu anaweza kukuletea hizo ndoto. Kuna mfano mmoja, kuna dada mmoja alikuwa alipata ndoto, alikuwa anataka kuolewa, lakini zilikuwa zinakuja ndoto ambazo zinaashiria kwamba kuna shida kwa ajili ya mchumba wake. Alikuwa akiota ndoto kama vile kuna nyoka, mara anaota nyoka mkubwa anataka kumvamia. Sasa akaendelea kuomba. Unajua, kama mfano kama ndoto si ndoto, unajua ni yeye Mungu ndio anaweza kutafasiri ndoto. Lakini ile ndoto mara ya kwanza ilikuja inaashiria tu nyoka, na mara ya pili ikaja, mara ya tatu Mungu akamuinua mtu akaja akamwambia kwamba nasikia unataka kuolewa, lakini Roho wa Mungu ananiambia kwamba angalieni sana hawa wachumba wanakuwa na matatizo. Nimeoteshwa mchumba wako huyu si mwema, utakuja kupata matatizo. Akafikiria akasema, bora sasa mimi nimeota mara mbili na mtu wa tatu amekuja kunihakikishia. Kwa hiyo hii inaashiria kwamba hapo kuna shida. Basi akaendelea kumuomba Mungu akasema, lakini nilikuwa nampenda sana mchumba wangu, lakini ngoja nisikilize sauti ya Mungu. Alivyoendelea kusikiliza sauti ya Mungu, ikamwambia basi uishie hapo hapo. Hakuolewa. Na yule baba huyo mchumba wake alienda kuoa mke mwingine, na huyo mke walikaa mwezi mmoja tu akawa ametoka duniani, akawa amekufa. Kwa hiyo neno la Mungu lina nguvu, na ndiyo maana kwenye ile Zaburi 119 ule mstari wa 105 kwamba neno la Mungu ni taa na mwanga unaotumulikia katika maisha yetu. Kwa hiyo usipolijua neno, wewe ni kipofu, kwa sababu ndio linalotupa ule mwanga wa kulielewa kupitia Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Mungu atusaidie tunapoendelea kujifunza haya maandiko matakatifu kupitia mtumishi wa Mungu kuhusu nguvu ya nguvu katika mamlaka. Hauwezi kufanya maombi au kumkemea ibilisi huyu adui bila kutumia neno. Iwe kila kitu ni neno kupitia mapenzi ya Mungu. Ndio maana ambapo wale watumishi wa Mungu walivyoambiwa kuandika hii Biblia, pale kama alivyoeleza mtumishi wa Mungu, kuna manabii, kuna makuhani walioandika. Waliandika kwa kuongozwa ndio na Roho Mtakatifu, kwa nguvu ya uweza, kwa sababu usipolijua neno, hata kama wokovu wako hauna maana. Na hata tunapokuwa tunataka kuomba, labda tumepata shida mbalimbali katika maisha yetu, tunatumia neno. Na huwezi kwenda mbele za Mungu ukiwa mkavu, lazima utumie neno. Kwa hiyo neno lina nguvu, lina uweza, lina mamlaka kama vile Biblia ambavyo inaeleza. Mungu awabariki sana. Asante sana mtumishi wa Mungu kwa neno hili limetujenga na litaendelea kutuimarisha katika maisha yetu, katika kuendea wokovu. Amen.
Amen.
Amen, amen.
Wow.
Amen.
Wow. Wow.
Amen.
Asante sana dada Lois kwa changizo lako hilo na nzuri sana na mfano mzuri sana, tumebarikiwa sana. Asante sana.
Amen. Utukufu kwa Bwana Yesu.
Amen, amen, amen. Basi Ningependa kutia nukta katika muda huu. Muda wetu umeisha kama tulivyofahamika hapo awali na alivyoongea baba mchungaji Pastor Momanyi, amesema kwamba tunakutana tena katika sehemu ya pili wiki ijayo Alhamisi saa 1 saa za Dallas. Basi kwa niaba ya dawati zima la Bible Study napenda kuwashukuru wote mlioshiriki katika kipindi hiki chetu cha leo. Zaidi napenda kumshukuru baba mchungaji Pastor Momanyi kwa kutuongoza katika kipindi. Amen. Sasa basi, kabla tujafika mwisho, ningependa vile vile kumkaribisha mchungaji Baba Absalom Nasua atufungie kipindi chetu kwa sala.
Amen.
Karibu Baba Nasua.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Amen. Amen. Amen.
Amen. Naona nilikuwa kwenye mute, samahani. Nami nichukue nafasi hii pia kumshukuru sana Mungu kwa ajili ya mtumishi wa Mungu Pastor Albert Momanyi kwa jinsi ambavyo ametuongoza vizuri sana kuhusiana na neno katika hatua hii ya kwanza, na kama ambavyo amekushadokeza, hatua ya pili itakwenda wiki inayofuata. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kumshukuru sana Mungu kwa ajili yake. Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu.
Amen, amen. Barikiwe zote.
Amen. Asante sana. Basi Mungu tunayemtumikia kwa nguvu, upendo na uaminifu, yeye ambaye ahadi zake ni kweli na amini zimepitiwa na kuhakikishwa, awalinde, awatunze, awafanikishe katika kila tendo jema, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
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 Asante sana Baba Mchungaji Absalom Nasua kutufungia kipindi chetu cha Bible Study katika siku ya leo. Basi wapendwa wote ambao wameweza kushiriki pamoja na sisi siku ya leo, tuna washukuru sana. Wakaribisheni katika kipindi vyetu vinavyofuata. Kesho asubuhi saa 1 saa za Dallas, Texas, kipindi cha kawaida cha prayer line asubuhi saa 1 kamili au saa 12 kwa saa za Dallas, hapa kwangu ni saa 1. Karibuni sana. Na basi hapa tumefikia mwisho wa matangazo yetu ya siku ya leo, ya kipindi chetu kwa siku ya leo. Tukutane kesho asubuhi.